Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Hii ni taarifa kutokea mkoani Ruvuma. Mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 7 mchana huko katika kituo cha afya Mjimwema manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Selemani Machele Msamati, mkulima mwenye umri wa miaka 72, mkazi wa Mjimwema, alifariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu katika kituo hicho baada ya kunywa sumu ya kuulia wadudu shambani iitwayo Kimatla. Sumu hiyo alikunywa akiwa nyumbani kwake na baadaye akawaishwa katika kituo cha afya Mjimwema ambako mauti ulimkuta. Aidha, mpaka sasa haijabainika ni sababu gani iliyopelekea Selemani kunywa sumu hiyo iliyopelekea kifo chake, lakini uchunguzi wa kina unaendelea. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Samuel Maigwa amethibitisha taarifa hizo na kutoa rai kwa wananchi wote kutojichukulia maamuzi ya ghafla pindi wanapopatwa na magumu, na badala yake amewataka wao wanapata ushauri na usaidizi kutoka katika taasisi zinazohusika kama vile taasisi za dini, dawati la jinsia na watoto na ustawi wa jamii, au kwa ndugu na marafiki wa karibu. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Mulirie.